Changamoto ya kwanza ni vifaa vya kazi. Kiufupi hatuna vifaa vya kazi, na tuna mtu mmoja ambaye anatusaidia ambaye ndo mnunuzi wetu, kutusaidia vifaa vile vidogo vidogo ambavyo havikidhi mahitaji sana. Changamoto ya pili, soko. Kwa vile hawa kina mama ni wote hawa wanakwenda kulima mwani, lakini walazimika waweke mwani kiasi cha miezi 2 3 ndani ya nyumba, inabakia dhiki iko pale pale.
Ndio.
Kwa maana sasa nampia mbuzi amsaidii mchunga wala mwenyewe, mpaka anapotaka huyu mnunuzi wetu anapotaka kununua ndipo anakuja kutununua. Lakini pia bei, kwa uhalisia kwa kipindi hichi bei ya shilingi 500 kwa kilo kwa mwani ni ndogo mno kulinganisha na kazi yake. Kwa hiyo kulinganisha na hali kama hiyo, mheshimiwa, ni bado changamoto hii ni kubwa sana. Alafu tunaomba viwanda vidogo vidogo ambavyo kuweza kuchakatia mwani angalau tujikidhi, tukimsubiri bwana mkubwa akinunua na sisi tunajikidhi katika kutafuta sabuni, kununua sabuni, kufanya nini kwa nini. Tunaomba mheshimiwa, hivi vitu tukabidhi katika wizara yako utusaidie kama wanavyosaidia wenzetu. Kwa hiyo sasa tuna mwaka mzima lakini bado hujapata msaada wote chama cha ushirika cha kuweza kusaidia, na mpaka kila mama anatoa na kwa hawa ndio, lakini bado wachanga. Kwa uchanga wetu, kwa tunaomba miundombinu hiyo ili tuipate, tupate mtusaidie ili tuweze kufanikisha kwa hali hiyo.
Mheshimiwa DC na akina mama na wakina baba wa hapa Kilwa, nimesikia changamoto yenu. Sasa serikali imetenga pesa kwa ajili ya kusaidia vikundi vya wakina mama mnaojishughulisha na shughuli za uvuvi na shughuli za ukulima wa mwani. Mmeelewa vizuri? Sasa namwagiza hapa kwanza, mkurugenzi mtendaji, umeshapata mahala pa kuanzia. Jambo hili nataka muda mfupi ujao wewe mwenyewe. Kikundi cha kwanza hiki hapa hiki, na nataka kikundi hiki cha Kilwa Masoko kiwe cha mwanzoni kuzipata pesa zile kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hivyo nataka niwaondoeni hofu, hivyo vitu mtapata. Ehe, tutakuleteni na vichanja vya kukaushia mwani. Mnaukausha unatoka michanga, sio kuukausha chini, ukaushwe vizuri ili isiwepo michanga ya kuuharibu ubora wake. Alafu mnaupaki vizuri, tena ziko na mashine za kukaushia kabisa zinazotumia sola. Tumepanga hilo jambo, wala zitumii umeme huu wa gharama. Sasa swala la bei, huu mwani uko maarufu wa aina mbili. Kuna aina yani kabila. Kabila la kwanza mnalilimanyia hapa, unaitwa Sponium. Huu sasa ni kabila la kwanza. Alafu kabila la pili unaitwa Kotoni. Sasa haya makabila mawili haya, huyu Kotoni ndio mali ndio anatajikana huko duniani huko. Sasa nimemwambia huyu bwana na wataalamu wote wa hapa wilayani, na kuambieni jambo hili, wabadilishieni kabila hilo la huo mwani, waleteeni ule ambao unakubalika zaidi kwenye nini, kwenye soko.
Kama bahari yetu, mheshimiwa, kama naruhusu wakotoni wanastawi, tutapanda kotoni na tutanunua kotoni yao.
Asante sana.
Haina mtatizo.
Asante.